Falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.
Tumesema kwenye ukumbi huu kwamba uongozi wa Kenya huathirika kwa tatizo la viongozi wa kisiasa kukosa msimamo, lack of principle. Wakibadilika miezi michache baada ya kupata ushindi, kidogo unajiuliza iwapo elimu wanayodaiwa kuwa nayo ingalipo ama la. Tumewataja kuwa tumbili ambao wajibu wao mkuu ni kuchuma ndizi kutoka shamba la wenyewe. Almradi ameshiba yeye, basi kesho itajishughulikia. Kenya Kwanza imeanza kuonyesha utumbili. Licha ya kudai kuwa tofauti, nyumba hii haina tofauti na miungano mingine ya kisiasa ambayo imetawala Kenya tangu mwanzo wa miungano National Alliance Rainbow Coalition mwaka 2002. Licha ya Kenya Kwanza kudai kuwa tofauti, zipo dalili kuwa ni tumbili tu, tena wale wale, mwitu ndio umebadilika. Hebu niseme hivi. Siku chache zilizopita, Kimani Ichung'wah, mwanasiasa mwenye matamshi ya fujo, kiongozi wa wengi katika bunge la taifa, amepokea kwa moyo wake wote pendekezo la katiba kubadilishwa ili uwepo wadhifa wa waziri mkuu, manaibu wake na kiongozi wa upinzani. Akiitikia wito huo wa Mkenya kwa jina Victor Okul, Ichung'wah alisema wazo hilo linatoa nafasi kwa maeneo mengi ya Kenya na jamii pia kujihisi wa Kenya kupitia nyadhifa za ngazi za juu serikalini. Ichung'wah ndiye bwana mkubwa mwakilishi wa serikali ya Kenya Kwanza bungeni. Ndio leo tumuulize, wakati wazo hili lilijumuishwa kwenye mpango mzima wa BBI, mbona katika nyumba ya Kenya Kwanza walilichukulia kuwa makosa? Mbona Tangatanga chini ya Mwalimu Ruto ilizungumzia BBI ungefikiri ni wazo lilokuwa limeandaliwa na mapepo kutoka kwa Ibilisi? Sasa leo mbona likawa wazo nzuri? Miongoni mwa sababu kuu zilizofanya BBI ikapingwa hadi kurambishwa sakafu lilikuwa swala la kuongeza nyadhifa za uongozi pale juu. Kimani Ichung'wah akiwa kijana wa Mwalimu Ruto alikuwa kifua mbele kupinga BBI kwa maneno yake makali. Mwalimu Ruto PhD na wandani wake waliokuwa kambi ya Tangatanga walidai BBI ilikuwa njama ya wanasiasa walionuia kumrithi Uhuru Kenyatta kugawana mamlaka tu, kwamba halikuwa wazo la kumjali Mkenya. Kwenye nyumba ya Tangatanga hapakuwa hata na jaribio la kuangalia sehemu zozote nzuri kwenye BBI. Mfano, kuwepo afisi ya kiongozi wa upinzani kuwa mojawapo ya mambo mazuri. Kwa mujibu wa Tangatanga, BBI nzima ilikuwa mbaya. Kwa hivyo Wakenya walipomwona Ruto na washirika wake wakiingia Ikulu, walitarajia uongozi mpya wenye nguvu mpya na mambo mapya. Hawakutarajia kwamba yale yale ambayo Ruto aliyapinga kwa kinywa kipana sasa yangekuwa ndiyo anayoyafanya tena kwa bidii, bila soni wala aibu. Tuseme utawala mzuri unafaa kuwa na filosofia imara ya kuendeleza jambo kwa misingi ya roho nzuri, na mfalme lazima kuwa na msimamo fulani usioyumbishwa na mabadiliko ya kimaisha. Msimamo wa sasa wa Kimani Ichung'wah ni ukasuku wa hali ya juu, yaani kuiga bila kujali atakayosemwa. Sepetuko inakumbuka jinsi Ichung'wah akiwa mtu wa mkono wa Mwalimu Ruto alivyomkabili Uhuru Kenyatta kwa maneno makali kuhusu wazo la afisi ya upinzani. Ukumbi huu ungependa kujua ni vipi Mwalimu Ruto na akina Kimani Ichung'wah wamegundua jinsi ya kumnufaisha Mkenya kwa kubuni ofisi ya kiongozi wa upinzani. Maana wakati wa BBI walidai ni wazo lenye gharama kwa Mkenya. Na je, Mwalimu Ruto na washauri wake katika serikali wanataka Mkenya afikirie nini kuhusu hatua hii ambayo ni kinyume kabisa na msimamo wao wa awali? Kinachofichuka hapa ni kwamba kumbe Kenya Kwanza walipinga tu BBI ili kumharibia Kenyatta na Odinga. Walifahamu fika umuhimu wake, lakini wakatumia juhudi zote kuisambaratisha kabisa. Ndiyo tuseme haja ya serikali ni kuendeleza roho nzuri na filosofia safi isiyokuwa na kona kona kama hizi. Inasikitisha kuona serikali hii ikiendeleza mambo iliyoyapinga wakati wa kampeni, likiwemo swala la kuongeza kodi kwenye mishahara ili kufadhili mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama ya chini.
Kenyatta alikosolewa kwa hilo sawa tu na alivyokashifiwa kwa wazo la BBI. Ndipo tumuulize Mwalimu Ruto iwapo kweli bado ana nakala ya manifesto ya Hasla, maana uhasla unaendelea kupotea. Na ndiyo nitasema hivi, kubadilika kama kinyonga is the greatest weakness in Kenya's political leadership. Kukosa msimamo, a lack of principle. Yafaa tabaka la uongozi lianze kujenga misimamo isiyoyumba. Tunasema baya la jana haliwezi kuwa zuri la leo katika jamii inayodai kumjua Mungu. Na ndilo Sepetuko. Mimi ni Wellington Nyongesa.
Falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.